Tume ya Taifa ya Uchaguzi katika kikao chake cha jana tarehe 11 Septemba 2020 imepitia, imechambua na kufanyia uamuzi rufaa za wagombea udiwani zilizowasilishwa na wagombea kupitia kwa wasimamizi mbalimbali wa uchaguzi nchini. Rufaa hizo zimewasilishwa chini ya kifungu cha 44 kifungu kidogo cha 5 cha Sheria ya Uchaguzi ya Serikali za Mitaa sura ya 292 ambacho kinatoa fursa kwa wagombea udiwani kukata rufaa wanapokuwa hawajaridhika na uamuzi wa wasimamizi wa uchaguzi kutokana na pingamizi zilizowasilishwa. Katika kikao hicho, tume imezipitia, kuchambua na kuzifanyia uamuzi jumla ya rufaa 46 za wagombea udiwani kama ifuatavyo. 1. Tume imekubali rufaa 24 za kuwarejesha wagombea katika orodha ya wagombea udiwani. Rufaa hizo ni kutoka kwenye kata za Dunda, Bagamoyo, Mtwivila, Iringa mjini, Kikilo, Kondoa, Makurumura, Ubungo, Hezia, Vwawa, Makorongoni, Iringa mjini, Bwawani, Arumeru Magharibi, Jinjimili, Magu, Kimnyak, Arumeru Magharibi, Lemanyata, Arumeru Magharibi, Mkwawa, Iringa mjini, Kisarawe 2, Kigamboni, Makurumura, Ubungo, Mbabala, Dodoma mjini, Mpanda Hoteli, Mpanda mjini, Rusungo, Kyela, Same huko Same, Maisaka, Babati mjini, Makuburi, Ubungo, Kibada, Kigamboni, Maore, Same mjini na rufaa 3 kutoka kata ya Mshindo, Iringa mjini. Vile vile tume imekataa rufaa 13 za wagombea ambao hawakuteuliwa na tume. Rufaa hizo ni kutoka kwenye kata za Kawajense, Mpanda, mjini Chilombola, Ulanga, Mabokweni, Tanga mjini, Chanika, Karagwe, Mwamara, Manonga, Kiomboi, Iramba Magharibi, Mwasenkwa, Mbeya mjini, Old Iramba, Iramba mjini, Magara, Babati vijijini, Ari, Babati vijijini, Chapwa, Tunduma na rufaa 2 kutoka kata ya Kibamba huko Kibamba. Tume pia imekataa rufaa 9 za waliokuwa wanawapinga walioteuliwa. Rufaa hizo ni kutoka kwenye kata za Nonde, Mbeya mjini, Mwangata, Iringa mjini, Mabibo, Ubungo, Mkimbizi, Iringa mjini, Kipanga, Sikonge, Nsoho, Mbeya mjini, Iremi, Mbeya mjini, Bagara, Babati vijijini na Nkinga, Manonga. Idadi hii sasa inafanya jumla ya rufaa za wagombea ubunge zilizofanyiwa uamuzi hadi jana na tume kufikia 113 na za wagombea udiwani kufikia 149. Tume itaendelea kutoa matokeo baada ya usajili na uchambuzi unaoendelea wa rufaa hizo kila siku, na wahusika wa rufaa hizo wanaendelea kujulishwa kwa barua juu ya uamuzi wa tume. Na matokeo ya rufaa zote ambazo tumeshatangaza tayari, barua kwa asilimia kubwa zimeshapelekwa kwa wasimamizi wa uchaguzi kwenye majimbo mbalimbali. Hivyo tume inawaelekeza wagombea kwenda kwenye ofisi za wasimamizi wa uchaguzi kwenye majimbo mbalimbali kuanzia kesho kuchukua barua zao ambazo zitapitishwa na wasimamizi wa uchaguzi ili waendelee na kampeni.
Hivi unangoja nini? Wajanja wote wa mjini wanamiliki viwanja, kasoro wewe tu. Wewe tu. Basi ondoa shaka. Ni muda wako kumiliki kiwanja na Suyutwi Link Tanzania. Kati ya viwanja 500 vimebaki 70 tu, na huu ndio wakati wa kumiliki na wa kutimiza ndoto yako kwenye maisha yako. Mradi wetu uko Vikindu maarufu kiwanda cha plastic katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo, huku huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali. Vyote hivi vinapatikana kwa Karibu na bila kusahau barabara zinapitika kwa masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare, viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 mpaka 50, na huku bei zetu ni nafuu kuanzia shilingi 1,800,000 kwa kila kiwanja, na unaweza kulipa kwa awamu mbili, bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10. Suyutwi Link Tanzania, miliki kiwanja cha ndoto yako.